Leo katika historia tunakumbuka miaka 7 toka kufariki dunia kwa Daktari William Ferdinand Shija, mwanasiasa hapa nchini Tanzania, na ambaye tarehe kama ya leo Oktoba 4 ya mwaka wa 2014 alifariki dunia akiwa anapatiwa matibabu katika hospitali ya Charing Cross huko London nchini Uingereza. Mwanasiasa huyu amezaliwa tarehe 28 Aprili ya mwaka wa 1947. Wakati wa uhai wake, Dr. William Ferdinand Shija amewahi kuwa mbunge kupitia Chama cha Mapinduzi CCM jimbo la Sengerema, na hii ni kutoka mwaka wa 1990 hadi mwaka 2005. Lakini pia amewahi kuchaguliwa kuwa katibu mkuu katika kikao cha 52 cha Bunge la Jumuiya ya Madola ambalo liliwakutanisha wawakilishi 700 kutoka mabunge ya nchi hizo wanachama wa jumuiya hiyo ya madola. Na katika hilo, Secretariat ya CPA kanda ya Afrika nayo ikatoa masikitiko yake kwa kifo hicho cha aliyekuwa katibu mkuu wa jumuiya hiyo ya madola CPA Dr. William Ferdinand Shija tarehe kama ya leo Oktoba 4 ya mwaka 2014. Taarifa kifo chake ilikuja wakati ambapo mkutano wa 60 wa CPA unafanyika huko Yaounde nchini Cameroon. Hakika lilikuwa ni pigo kubwa sio tu kwa Tanzania pekee bali pia na hata katika nchi nyinginezo za jumuiya hiyo. Hayati Dr. William Shija amefanya kazi kwa takriban miaka 8 kama katibu mkuu wa chama cha wabunge wa Jumuiya ya Madola, na amefanya kazi ya kipekee na kuacha rekodi kubwa ya kiutendaji wa kazi hiyo. Pia ndiyo katibu mkuu wa kwanza kutoka Afrika katika chama hicho. Wakati wa uhai wake, Dr. William Shija amefanya kazi ikiwa ni pamoja na kushikilia nyadhifa mbalimbali hapa Tanzania, ikiwemo waziri wa viwanda na biashara, waziri wa nishati na madini, waziri wa habari na utangazaji, waziri wa sayansi, teknolojia na elimu ya juu na mkuu wa mkoa wa Mwanza. Aidha, amekuwa mbunge kwa takriban miaka 15, na katika nafasi hiyo ya ubunge amekuwa mwenyekiti na mjumbe katika kamati ya mambo ya nje na habari, utamaduni na utalii. Vilevile amewahi kuwa mbunge wa bunge la Afrika, ambapo aliongoza timu ya uangalizi wa uchaguzi kutoka bunge hilo kwa uchaguzi mkuu wa Malawi, na huu ulikuwa ni mwaka 2004. Kitaalamu, Dr. Shija amesoma na kuhitimu shahada ya uzamili na uzamivu katika chuo kikuu cha Howard nchini Marekani, na amesoma pia na kuhitimu stashahada ya kwanza na stashahada ya uandishi katika chuo kikuu cha New Delhi nchini India. Amefanya kazi kama mhadhiri mwandamizi katika chuo cha maendeleo ya jamii Nyegezi, na pia amewahi kufundisha katika chuo cha utumishi wa umma na chuo cha waziri Tabora. Dr. Shija ameacha mke Bi Getruda Peter Shija na watoto watano, Leo, Anna, George, Ferdinand na Monica. Mwili wa marehemu Dr. Shija uliwasili hapa nchini Oktoba 11 mwaka 2014 na kuagwa rasmi katika viwanja vya Karimjee jijini Dar es Salaam siku ya Jumapili ya tarehe 12 Oktoba 2014 kabla ya kupelekwa Sengerema kwa ajili ya shughuli ya mazishi. Leo katika historia ni miaka 7 toka kufariki dunia kwa Dr. William Ferdinand Shija, mwanasiasa hapa nchini ambaye pia tarehe kama ya leo Oktoba 4 ya mwaka 2014 alifariki dunia akiwa anapatiwa matibabu katika hospitali ya Charing Cross huko London nchini Uingereza.